Mfahamu Omukama Ruhinda wa kwanza, mwasisi wa Karagwe Kingdom aliyezaliwa Uganda, akafia Tanzania, kichwa chake kikazikwa Karagwe, miguu Chato na kiwiliwili Muleba, sehemu ya tatu. Mwandaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Omukama Ruhinda wa sita Orushongo hakuwa na uzazi wa shida sana kama baba yake. Walau yeye alipata watoto wawili, ingawa moja akaja kufa ukubwani. Alikufa Lwanyango akabaki Ndagara. Alifia vitani. Alitumwa na baba yake kuwatia adabu wezi wa ng'ombe. Wezi wenyewe walitoka ukoo wa mfalme. Waliiba wakijua hakuna atakayewagusa. Mfalme alipopata habari zao aliwashughulikia bila kujali undugu. Uzuri wa Ruhinda katika utawala wake ulifanywa chochote hata uwe nani. Aliamuru jeshi lake likiongozwa na mwanae kwenda kuua. Wakaua mwanae, mzee akasala. Revenge aliyoitoa lo siwezi kusimulia. Aliamuru mwanae aliyebaki Ndagara akawanywe. Zamani watoto wa wafalme walikuwa wanajeshi na waliongoza vikosi kabisa. Siku hizi watoto wa wafalme nao wafalme. Sasa je, utawafanya nini? Basi bwana, Ndagara aliwawezi wa ng'ombe wote. Hakuna aliamini kama mfalme angeweza kuwapelekea moto ndugu zake. Tangu siku hiyo Karagwe ilitulia tuli kamsubiri majibu. Nadhani mpaka nchi za jirani zilipata habari za Omukama Ruhinda, maana mpaka na kufa nchi yake haikuwahi kuvamiwa na kibaka kutoka nchi za jirani. Watu waliamua kuchapa kazi tu. Uchumi wa nchi ukachangamka. Fulu watu kula bata mpaka kuku wakajisikia vibaya yani. Karagwe ikafunguka. Ikawa kituo cha biashara za kimataifa. Usingeenda Buganda, Bunyoro, Rwanda au Ankole bila kupitia Karagwe. Karagwe ndo ikawa kiunganishi cha himaya hizo kubwa ukanda wa maziwa makuu. Wasumbwa waliingia na chumvi tamu haijawahi kutokea. Nakumbuka mpaka ukaibuka msemo kwamba chumvi ya Wasumbwa ni tamu japo wauzaji walinuka. Wanyambo nao kwa misifa. Mtu unatoka Usumbwa kwa mguu, unaachaje kunuka kikwapa? Kwa sababu soko la Karagwe lilijaa kila bidhaa unayoijua. Kuanzia viazi vikuu, maharagwe, uyoga, samaki, chumvi, mifugo, vifaa vya chuma, samani za mbao, vikapu, vyungu, shanga, visu, pilipili, maembe, machungwa na ulezi, vyote vilijaa. Hata vitu ambavyo havikuwa na thamani Karagwe kama pembe za ndovu na watumwa vilianza kupata thamani. Wanyambo walianza kuvaa nguo na shanga kwa malipo ya pembe za ndovu. Yaani waliachia pembe za ndovu kwa sababu ya nguo. Sasa je, utawafanyaje? Watu wa pwani walipata kitoweo cha nyama ya ng'ombe kutoka Karagwe. Usalama uliowekwa na wafalme wa Karagwe ulisababisha njia kuu ya biashara kupitia Karagwe. Miji ya Kafuro na Kitengule ndo ilikuwa Dubai na Uturuki ya leo. Watu walikwenda kufunga mzigo. Imagine, hadi wafanyabiashara wa Kiarabu walitembea kwa mguu kutoka pwani mpaka Karagwe. Mizigo yao ilibebwa na wapagazi wa Kinyamwezi. Wanyamwezi walikuwa masuperstar wa kubeba mizigo ya watu hadi wakaitwa akina mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Tabora enzi hizo ilikuwa na mijitu kaka. Kwanza ilipanda hewani futi kadhaa halafu haikuwa na shida na mtu. Kwanza ilipanda hewani futi kadhaa halafu haikuwa na shida na mtu. Wanyambo waliyaita maungwana.
Lakini ni kawaida, mijitu yenye maumbo makubwa hainaga shida kabisa. Iko pisi sana. Labda ukutane na kichaa. Shida ni huyu tukina nusu mbavu, mwe. Ukuaji wa uchumi wa Karagwe ulianza kuwa tishio. Kabaka wa Uganda akaamua kuongea na sultani wa Zanzibar amtumie mafundi wa kuunda mashua kubwa ili asafirishe mizigo kupitia ziwa Victoria badala ya kuzungukia Karagwe. Mashua ikajengwa na wafanyabiashara wakaanza kupita hapo. Baada ya hapo Karagwe ikaanza kudoda. Leo imebaki historia. Karagwe hata sio maarufu tena, inazidiwa na Katoro. Ukienda kijiji cha Kafuro Nyabiyonza ni miembe tu iliyoachwa na Waarabu. Ruhinda Orushongo aliishi miaka mingi mpaka akachoka na kuamua kujiua. Aliona kuendelea kuishi ni kumdhulumu haki ya mwanaye Ndagara aliyekuwa ameanza kuzeeka. Mwaka 1819 Mwamba alijitundika sumu. Akaenda zake motoni kwa raha zake. Ndagara mwanaye akarithi kiti. Ila jamaa alikuwa mchawi usipime. Mfalume Ndagara alikuwa na uwezo wa kutamka jambo liwe na likawa. Akikulaani ulilaanika na akikubariki ulibarikiwa. Aliwahi kulaani nchi nzima ya Karagwe wakalaanika. Walimuita mchawi, mimi namuita mwanasayansi. Halafu Mwamba alikuwa mdadisi sana. Kuna wakati alianza kuchimba shimo refu ili akaone babu zake waliokufa wanafanya nini. Ila baadaye aliona ni upuuzi tu akaacha. Hapa watu wengi walimuona chizi. Watu wenye mawazo tofauti mara nyingi wanaonekana vichaa mbele za watu. Denis Mpagaze aliwahi kufungua redio ya anko wake ili aone watu wanaoimba, akaishia kuiharibu. Anko wake mpaka nafariki hakujua aliharibu redio ni nani. Halafu kitu alichonifurahisha Omukama Ndagara ni ile tabia yake ya kushiriki katika utendaji. Hakuishia tu kutoa maelekezo. Kama kulima, na yeye alishika jembe kwa dhati na si kwa maigizo kama viongozi wengine. Katika utawala wake Karagwe iling'ara sana katika uzalishaji wa chuma. Alishiriki kufua vyuma mwenyewe na alitengeneza vitu vingi vya chuma. Ubora wa zana za chuma zilizotengenezwa Karagwe uliishangaza dunia. Mkoloni asingepiga marufuku, sijui leo hii tungekuwa wapi. Imagine, miaka hiyo watu walikula nyama za mbogo walizowinda kwa magobore waliotengeneza kutokana na chuma walichofua. Mbunge mmoja nakwambia, Egypti wana chumba chima, Libya wana chumba chima. Bungeni bwana, ukizubaa zamu yako ya kusema ikifika mdomo unakuwa mzito. Kwa teknolojia ya chuma tu iliyokuwepo Karagwe inatosha kupinga propaganda za eti Afrika ni bara la giza. Mtu mwenye akili akikwambia jambo la kijinga na wewe ukakubaliana naye atakuona mjinga, alisema Nyerere. Ufuaji wa chuma uliambatana na miiko yake. Mwanamke hakuruhusiwa kufua chuma. Na sio kufua tu, hata kukaribia viwandani ilikuwa mziro mkubwa. Lakini pia wahunzi hawakuruhusiwa kushiriki tendo la ndoa usiku wa kuamkia siku ya shughuli ya ufuaji chuma. Tendo la ndoa lina mahusiano makubwa na matokeo ya kazi yako. Kuna mzee wa Kichina aliniambia mafanikio ya mwanaume yamejificha kwa mwanamke wake, ndio maana wakasema kila nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke nyuma yake. Mafanikio hayo yamejificha kwenye tendo la ndoa. Eti mwanamke akifika mshindo unafanikiwa, asipofika unaumia. Anyways, hayo tuyaache. Maana habari za kufikishana mshindo na hivi vikoba na michezo ya bukuteni kila siku inatoka wapi? Halafu sio kila koo iliruhusiwa kufua chuma. Ziliteuliwa koo maalum. Koo zenyewe ni Abahunga kutoka Kamkwenda, Abanjejo kutoka Nyamirongo, Abasingo kutoka Igurwa na Abagahe kutoka Bwera. Na ufuaji chuma uliambatana na usiri mkubwa kama ilivyo kwa sayansi zote. Ndagara alipoingia kufua chuma, wasaidizi wake walitobolewa macho ili wasione anachofanya, wakatoa siri. Yawezekana alifua chuma akiwa uchi. Kumwona mfalme wa nchi akiwa uchi ni kosa kubwa sana. Afrika hairuhusiwi kutazama utupu wa baba yako, ndiyo maana hata akifariki ni mwiko kwenda kumuosha. Basi bwana, malighafi ya kutengenezea chuma ilipatikana katika mawe yaliyotokana juu ya safu za vilima vya Karagwe. Mpaka leo mawe hayo yapo na tungeweza kufua chuma. Lakini tunaona kununua nje ni rahisi. Ajabu sana. Uchumi ulichangamka sana. Wananchi walikula bata mpaka wakaanza kufuru. Siku moja wakajichanganya kumtania mfalme, wanataka pombe ya maziwa mithili ya wale wanafunzi waliomwambia Nyerere, tunataka mikate na siagi, akawapa viboko. Ndagara alichukia sana. Kigoma kwa kina Denis Mpagaze, Ndagara ni dagaa. Ili kuwatia adabu iliyosababishwa na shibe, mfalme akawapiga ukame. Wakashindwa kulima, wakapigwa njaa. Unakumbuka nilikuambia jamaa alikuwa na nguvu za kuamuru jambo liwe na likawa. Basi mwamba alizuia mvua, watu wakaipata. Njaa ilivyowanyosha walijisalimisha kwa mfalme kutubu. Mfalme akawaombea chakula kutoka Rwanda kwa mfalme Gahindiro. Gahindiro alituma ulezi wa kutosha, ila aliuchemsha kwanza ili wakipanda usiote. Lengo waendelee kuwa tegemezi kwake. Kijamii hii ni roho mbaya, lakini kibiashara hii ni akili kubwa. Ndagara alimaindi sana. Akatuma radi kwenda Rwanda. Ikaunguza nyumba na watu wengi tu, Gahindiro akiwemo. Jamaa alituma na siafu wakajaa nchi nzima. Hizi teknolojia ningezipata mngekoma. Nikikutumia tangazo la kitabu halafu sinunue na kutumia siafu. Jamani hizi habari za Ruhinda sio saundi, ni za kweli kabisa. Nimekaa Karagwe miezi mitatu nikizitafiti. Nimeongea na wazee kibao. Lakini pia vitukuu wa Ruhinda wameandika kitabu kuhusu habari za ukoo wao. Ni akina Engineer Edward Frontline Ruhinda, Dr. Straton Buleti Ruhinda na John Bosco Mihigo, kinaitwa Karagwe Historia, Mila na Desturi. Kitafute mwenyewe. Wanakiuza kwa shilingi 25,000 tu, wapigie kwa namba zao. Anza na alama kujumlisha 255 754 03 0242. Kumbuka pia utafiti huu umedhaminiwa na rafiki yetu Anthony, mkurugenzi wa Capri Limited ya Kenya, pamoja na Kamaki Ventures za Marekani. Ni Mkenya anaishi Marekani. Ni mtu mwema sana. Huwa anaguswa na kazi zetu na kuamua kutusapoti kama anavyofanya rafiki yetu Leonardi Kachebonaho wa Kaderes, bingwa wa kuona fursa za kilimo Afrika, na brother Deo Katabaro wa DRK Karagwe. Na wewe endelea kusapoti kazi zetu kwa kununua vitabu vyetu 10 kwa shilingi 50,000 tu soft copy au 150,000 kwa hard copy. Soft copy tuma pesa kwa M-Pesa 0753665484 au Tigo Pesa 0657 25 8511. Hard copy piga 0753 69 0907. Vitabu vyenyewe ni moja, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Fungua Ubongo, Miamba ya Afrika, Viongozi walioandika majina yao vibaya, Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa, Viongozi wanaoishi baada ya kufa.
na fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cheers! Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.